Ya kutwa nzima ya leo, ambapo kubwa zaidi kama ulivyosikia hapo basi ni mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA, ambapo imefanya maamuzi kuhusu ombi la kuongezeka kwa bei za umeme. Mimi naitwa Ezekiel Mambopo. Karibu tuambatane, kuna mengi zaidi ambayo tutakuletea leo ikiwa ni 30 mwezi wa 12 2016, Ijumaa ya mwisho kwa mwaka huu wa 2016. Karibu sasa tuanze na taarifa hiyo ya mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA, ambayo leo imefanya maamuzi kuhusu ombi la kuongezeka kwa bei ya umeme kutoka shirika la umeme la Tanzania TANESCO, ambapo licha ya kuridhia ongezeko dogo imeamua kuwa wananchi wa vijijini na wale wa mjini wanaotumia uniti 75 kwa mwezi kubaki na bei ya sasa.
Oktoba 4 mwaka huu, shirika la umeme Tanzania TANESCO liliomba EWURA kuidhinishwa ongezeko la bei ya umeme kwa asilimia 18.9 kuanzia Januari mosi mwaka 2017, hali iliyozua malalamiko kwa wananchi juu ya nia hiyo ya TANESCO, huku matarajio yakiwa kushuka kwa nishati hiyo kufuatia uwepo wa gesi. Bodi ya EWURA baada ya kujiridhisha na uchambuzi wake ukifuata ikiwamo sera ya nishati ya mwaka 2015, sheria husika ya EWURA, sheria husika ya umeme na kanuni ya kurekebisha bei ya umeme ya mwaka 2018, imelikataa ombi la TANESCO la asilimia 18.9. Badala yake imesema kwa ujumla imeridhia ongezeko la asilimia 8.5. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya udhibiti wa nishati na maji na mafuta EWURA Felix Ngamlagosi akitoa taarifa kuhusiana na uamuzi wa EWURA amesema bei ya umeme itakayoanza kutumika Januari mosi mwaka 2017 imeongezeka kutokana na aina ya makundi, ambapo amesema kundi la watumiaji linalojumuisha wateja wa majumbani na biashara ndogo imeongezeka kwa asilimia 7 badala ya asilimia 15.8 kama ilivyoombwa na TANESCO, na kwa mantiki hiyo wenyewe watanunua umeme shilingi 312 kwa uniti.
Sasa makundi mbalimbali yataathirika tofauti tofauti. Kundi la kwanza la wateja wa kima cha chini, wale wa kipato cha chini, ambako nimesema ndiko wananchi wengi wa vijijini na baadhi ya wananchi ambao wana kipato cha chini wa mijini, wale wanaotumia wenye uwezo mdogo wanatumia umeme uniti zisizozidi 75 kwa mwezi. Hawa hawataathirika na mabadiliko haya tuliyoyazungumza, yani ongezeko ni sifuri kwa lugha nyingine.
Katika hatua nyingine, bodi ya EWURA imesema baada ya kupokea malalamiko kutoka shirika la umeme Zanzibar ZECO ya gharama za kusambaza umeme kwa Tanzania bara kuwa hazitakiwi kujumuishwa katika kukokotoa bei ya umeme utakaouzwa ZECO, kwa vile TANESCO haifanyi shughuli za usambazaji umeme Tanzania visiwani, imeamua umeme utanunuliwa kwa shilingi 161 sawa na ongezeko la asilimia 5.7.
Kwa hiyo pamoja na kwamba TANESCO aliomba ongezeko hilo kwa ZECO liwe asilimia 19.1, uamuzi uliotolewa ni kwamba ZECO bei itapungua, yani ongezeko litakuwa dogo zaidi, litakuwa ni asilimia 5.7. Na ameundiwa kundi maalum la kwake kwa sababu yeye hafanani na wengine kama ambavyo alikuwa wamependekeza watu wa ZECO.
Fred.